Ugomvi wangu miaka yote ni kwamba serikali ya nchi hii na marais wake wanatuchezea, wanachezea nchi yetu, wanachezea rasilimali zetu, wanauza nchi yetu, wameuza kila kitu. Mkataba huu hapa ninao huu hapa, na kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kuona, sijui huyu mama anashauriwa na nani. Ya kwanza mwenyewe amesaini mwenyewe, anamwambia waziri kasaini, nimekupa mamlaka, kasaini. Akaanguka na yeye, sahihi yake iko hapa. Kwa hiyo hana pa kujificha. Akasema waziri amesaini, sikumwambia asaini, kwa sababu amemwambia kwa maandishi na sahihi yake iko hapa. Hawezi akasema sikushauriwa, kwa sababu kwa maneno yake na mkono wake amemwambia waziri kasaini. Angetaka kushauriwa angesema nishaurini. Mkataba wa hovyo haijawahi kuonekana, angalau mimi sijawahi kuuona, na mimi nimeona mambo mengi sana ya hovyo ya nchi hii. Hiyo kama nilivyosema kwenye mkutano na waandishi wa habari wiki 3 zilizopita, kwenye hili Rais Samia Suluhu Hassan ametukosea sana. Na kwa sababu ametukosea sana na ametukosea yeye, hii ni ya kwake, sio ya washauri wake, hii ni ya kwake. Lazima vile vile tumseme hadharani mpaka atakaporekebisha haya makosa, mpaka atakapofuta huu mkataba. Hii nchi haitakuwa na bandari yetu tena. Mapolisi nisikilizeni. Ukitaka kusafirisha chochote utamlipa kwanza Mwarabu. Ukitaka kujenga barabara karibu na bandari kavu walizopewa itabidi umuulize huyo Mwarabu. Ukitaka nchi nyingine ikusaidie mambo ya bandari itabidi uombe ruhusa ya Mwarabu. Tuko huru. Huyu rais ametukosea sana, na kwa sababu ametukosea sana tupige kelele mpaka watakapofuta, mpaka watakapofuta. Huu mkataba haurekebishiki, ni makosa kila mahali, ni wa kufuta tu.